Fire down was ai wagwan Kush Paula, uko kabisa Muo life amazing.
Yes. Niko fine. More life. Amazing.
Ulipata mubaba? Niko na mmoja hapa, naweza niko na mbaba hapa. Uko poa lakini how have you been?
Niko poa. I've been good. Wewe?
Unasukuma, mimi niko poa nashukuru. Hakuna mtu mwingine ameuliza niko aje kutoka nikuje hapa, ni wewe tu.
Ah, ndio hiyo sasa.
Asante. Ndio hiyo.
Yes.
Ni vile sina kitambi ningekuwa mubaba. So, Kush Paula, hebu nikuulize.
Yes.
Jua mshaulizwa maswali mengi na watu.
Yes.
Unatoa ngapi confidence ya kuimba zile vitu wewe uimba? Kuna first of all being a lady, kuna vile watu wenye bado tu ni mabombo huku nje wako nyuma bado wana expect uimbe in a certain way.
Yes. True.
Una get? But wewe unaimbanga vitu very thought provocative. Unapata kama kuimba hiyo ngoma ya mubaba, of course ni kitu ina happen huku nje.
It's true.
Una get?
It's true. Yeah.
Unapata madem wameamua ni wababa na vijana pia wameamua sisi I'd rather be a Ben 10.
Exactly.
Mimi sitaki pressure.
Exactly. Yes.
Una get? Now in our life inasonga.
Yes.
But wewe umeamua sanaa ni kioo cha jamii na unaionesha.
Naionyesha sifichi.
So hiyo confidence inatokaga wapi?
Like I said earlier, kama unaweza kumbuka nilikuwa interview, mi nilisema, sometimes sisi kama wasanii, we are a voice to many.
Yeah.
So unajua kuna watu wataelewa hiyo wababa vibaya, but my motive ilikuwa ni kucommunicate na watu.
True that.
Nilikuwa nauliza, why has it become the new normal? Like it has become the new norm.
Yes.
Madem siku hizi wako into wababas, nini, vijana wako kwa maaunties wa haria, unaona?
Vijana. True that.
Yani watu hawataki kuchoka. So unajua swali ni, is it because they just want soft life? Is it because hawataki tu kuchoka? Is it because hakuna kazi? Unajua kuna so many question marks about that.
True that.
So nikasema tu we are a voice to many, na ni sisi tu ndio kioo cha jamii. Yes, but watu wako wamenielewa vizuri. Yes.
Washakuelewa saa hii.
Yes.
Sasa mimi nataka, I want to bounce the question back to you.
Yes.
Sawa, why do you think it's happening? Kwa nini watu wana take the easy way out? Is it that hawa baba wako available, hawa mama pia wako available, ama pia tumeona ni njia rahisi ya ni uzembe? According to you, una feel ni nini ina to drive into those extremes?
Yeah, kila mtu ako na story yake. Everyone has a different story. Juu unaweza pata dem yeye alipigwa character development na kina Kevo, akaona wacha nikimbilie nani? Hawa babas. Na unaweza pata bado pia huyu mbaba nyumbani anapatiwa hard time na wife, anaona wacha nikimbilie.
True that.
So kila mtu ako na story na kuna ule mwenye
Rudia hiyo part. Hiyo huyo mbaba anafanya nini?
mbona hujasikia pale penye amepigwa character development?
All right.
Yes. Yeah, so everyone has a different story.
Amazing. True that. Hapo sawa.
Yes, yes.
So before perform ngoma yako next, hebu niambie future projects una plan kufanya nini? Do you think of doing collabos? Na kama una plan kufanya collabo, what is it that you look for in an artist?
Yeah. For a start, I wanted to be a solo. Yani nilikuwa nataka tu nijibrand mi mwenyewe. I wanted to take time, understand myself, nijijue vizuri.
True that.
Who is Kush Paula? My weaknesses, my strength ni gani before niende kwa collaboration. Kwanza I needed to understand myself. Yeah, but collabos ziko mob zinakuja on the way, new projects zinakuja.
True that. Amazing.
Yeah, hata sasa ukiangalia I was here nikiwa bado ndio I was najulikana julikana kidogo, and here I am, it's a different person from who I was.
Yes. Kweli.
So I believe in the next future nitakuwa mbali sana.
Amazing.
Yes.
Ndio hiyo ndo spirit au sio?
Yes.
Tell me a little bit about Dodo.
So Dodo is just a love song. Me mostly I write my songs based on my emotions. I write my songs based. Sahi hata nikiwa niko hapa tu naweza angalia ile kiti na kangoma kameshaka. So
Na ngoja useme you write from experience.
yeah. Yes, also from experience, but sometimes pia nikiwa around people nitasikia tu huyu nini nini, and then it's what you see.
Yes.
It's what ina nini.
Yes.
Love is a beautiful thing.
True that.
Nani hawezi taka kuexperience mapenzi? Mapenzi ni kitu poa. So hiyo Dodo tu, yes, pia nilikuwa hapo ndani, nilikuwa kwenye mapenzi.
True that. Hapo sawa.
So nilikuwa naimba pia mimi mwenyewe personally nimepata dodo langu.
All right.
Yes. Yes.
Amazingness.
Yes.
Lakini hayo bado haijafika kwa harusi vile vile inasema. Tunahitaji kazi kama ma DJ, niko na JR hapa tunaweza kuja, nikuje kama MC. Si ndio?
Yeah, inaweza.
Anyway, tunakupata aje kwa social media?
Kwa Facebook it's Kush Paula. TikTok is official Paula underscore 7. Instagram is Kush Paula and YouTube is Kush Paula.
Yes, yeah.
Hapo sawa. Muo life. Aya, tutatupigia dodo, si ndio?
Yes. Yes.
Aya. Right about now wadau, by the way muende mfollow Kush Paula vile amewambia everywhere because ako na muziki amazing sana. Kama hujui hiyo ya kutaka mubaba unafanya nini Kenya mpaka saa hii? Anakusisimua akili, unabaki kujiuliza by the way amesema, unafunguka sawa. Kile kitu tunakiboronga Kiswahili, anakusisimua. Okay, ninapotea.
And actually the kenye nime release recently ni hiyo Bujubuju.
Yes.
Hiyo ndio na mo zinakuja. Mo ai zina sasa sahii hakuna kulala.
Zinamuokalize. Kama wewe ni girl child na hujui vile utaambia chali yako unampenda, mwambie asikize ngoma ya Kush Paula inaitwa Bujubuju.
Bujubuju. Yes.
Uone video kwanza, mtu amelaliwa hapa kwa mapaja. Hey, nimewacha.